Kile kizazi kinaanza kuondoka duniani. Kwa nini?
Sawa sawa.
Kwa sababu mapinduzi ya kweli huwa yanaanza pale tunapoanza kuwafundisha watoto wetu kuhusiana na historia yao. Tuwaambie kuhusiana na ukuu walionao, tuwaambie kuhusiana na historia yao, wao ni watu wa namna gani, lakini tusiwaambie, kwa sababu ukumbuke mifumo ya kikoloni ilikuwa imetufanya kujidharau, ilikuwa imetufanya kujidharau sisi na kudharaulika pia. Ndio maana mifumo ya kikoloni.
Mifumo ya kikoloni hiyo.
Ndio maana ninarudi pale pale kusema kuwa jamii isiyojiheshimu ni ngumu kuheshimiwa pia na jamii zingine.
Sawa.
Unaambiwa mihogo asili yake ilikuwa imetokea wapi?
Ah, mihogo kitu kama hicho.
Mihogo sio Ureno kweli? Nadhani kama mimi nakumbuka vizuri, watu wa historia watatukumbusha.
Mihogo watatukumbusha.
Lakini tulikuwa tunaambiwa viazi, sijui mihogo ni zao asili yake ni kutoka Ureno.
Eh. Jamani.
Hebu tuende kwenye akili tu ya kawaida, inawezekanaje mihogo na viazi vikatoka Ureno? Wakoloni yetu ndo walikuja na hilo zao wamekuja, yaani huku sisi tulikuwa hatuna hicho kitu, wakati kwenye historia ya kweli ni Afrika ndo ilikuwa inasaidia mataifa mengine kuwapa chakula. Leo imekuwaje hawa ndo wamekuja na mbegu za mihogo?
Kwa hiyo ukweli wameufanya kuwa uongo na uongo wameufanya kuwa sare.
Umegeuzwa kuwa uongo, ukweli kupitia nini?
Sawa.
Ukoloni. Ndio maana nakwambia ukoloni umetuharibu.
Ukoloni huo.
Umeona? Kwa sasa unawezaje kuniambia kuwa leo hii mihogo kama mihogo eti imetokea Ulaya wakati kwenye historia ukija unaona kuwa ni Afrika ndio imekuwa siku zote ikiwasaidia hawa wenzetu kutokea kule nje, wakiwa wanakuja huku na wakija huku wanakuja na tunawapa nini? Tunawapa chakula. Umeona? Yaani hata ukienda hata kwenye Biblia, nenda hata kwenye msaafu, umeelewa? Mzee Ibrahimu huyu ametoka kule amekuja kwetu Afrika na amekuja Afrika hana chakula, amefika Afrika si ndo tukampa chakula, umeelewa? Na sio mara moja. Haya, huyo ni Ibrahimu, imeisha hiyo. Haya, unakuja mtoto wake huyu nini, mjukuu wake ambaye ni Yakobo. Naye Yakobo, Yusufu alivyokuja nini, alivyokuja huku Misri, si ndo wale walitoka kule wakaja, ndo wakaja wakahamia, ndo ile story yasikiaga kuwa Waisraeli walikaa utumwani miaka mingapi? Miaka 430. Kwa haya yote ni kwa sababu unajua tusipoijua historia yetu, na hapo tunaongelea, ukumbuke tunaongelea Misri ambayo ilikuwa inakaliwa na watu weusi kipindi hicho ikiitwa Kemeti, lakini leo kwa lugha, kwa sababu Biblia imeandikwa kwenye mazingira haya ya huku juzi hii tunayoisoma, ndio maana inaita tu hivyo hivyo Misri, lakini ilikuwa inaitwa nini?
Sawa.
Ilikuwa inaitwa Kemeti. Kwa hiyo manake sisi ndio tulikuwa tunawapa watu chakula, lakini tuna historia za kina Plato wakiwa wanakuja kutoka Ugiriki, wakija huku wanakuja wanashangaa, na wamefika hapo Kemeti, wakiiona hiyo Kemeti ilivyojengwa, wanaiona ni kama wamefika mbinguni yani. Kwa nini? Kwa sababu kule kwao walikuwa hawajajenga bado, lakini ukoloni ulivyokuja ukaja ukatuvuruga, alafu tukafundishwa kujichukia, tukafundishwa kujiona sisi ni duni, tukafundishwa kujiona sisi ni kizazi cha mwisho, tukafundishwa hivyo, lakini wengine wako sawa. Na ndio maana unaona Bwana Deogratias Festo, tatizo liko kwa watu weusi. Hilo lazima tulikiri na lazima tu admit ili tuweze kupona. Tatizo lina sisi watu weusi. Kwa nini lina sisi watu weusi? Kwa sababu ukiangalia Wachina wanajitambua, ukiangalia Wahindi wanajitambua, ukiangalia Wakorea wanajitambua, ukiangalia Wajapani wanajitambua, sio kuwa hawakutawaliwa.
Achina hao.
Ukiangalia na Wamarekani pia na wao wanajiamini kweli kweli, sio kuwa hawa wote hawakutawaliwa. Walitawaliwa, isipokuwa walirudi kwenye misingi kuanza kuangalia kuwa okay, sisi historia yetu ni wapi na historia yetu sisi inaelekea wapi au inaelekeza nini. Kwa hiyo hili ndilo jambo la msingi ambalo sasa nilikuwa naliongea hapa.
Sawa.
Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Haijalishi na haki kweli huku, maana tunaambiwa kuwa kwa dhahabu duniani asilimia 48 ya dhahabu duniani huwa inatoka Afrika. Umeona? Lakini sasa tatizo tunakuja, je, kwa nini Afrika bado ni masikini? Ndiyo una haki hiyo dhahabu, we kama Mwafrika una haki nayo, ni ya kwako. Kuna uranium, we una haki nayo. Kuna madini ya zinki una haki nayo, lakini tatizo ni misingi imeharibika. Na hii misingi imeharibikia wapi? Ni kwenye ukoloni. Ukoloni ndipo ulipokuwa umetuharibu pale.
Sasa je, mwenye haki atafanya nini? Huyu mwenye haki kazi yake inabidi arudi kwenye msingi kwanza. Umeona, arudi kurekebisha pale kwenye msingi, alafu from there tuanze kujipenda sisi wenyewe, tuanze kujiamini, tusijichukie, kwa sababu ndo maana nikasema uwezo ukampa mtu kitu ambacho wewe hauna.
Kwenye msingi. Ni kweli?
Kama umefundishwa chuki, manake ndicho utachokitoa hicho hicho. Ndio maana unaona Waafrika tunadharaulika, hatupendani.
Ndio.
Deogratias Festo, mimi nimefanya kazi, wazungu hata wakikosana, yani hata wapigane, alafu huyu si wagombana, alafu huyu mmoja anaondoka, mbele pale kuna shimo, huyu waliyegombana anamwambia bwana, lakini hapo mbele kuna shimo, angalia.
Ndio. Eh. Eh.
Umeona, yani hawagombanagi ile unaosema eti wamegombana kama huku kwetu sisi wabongo tulivyo, lakini hizi hazikuwa ni roho zetu hizi. Hizi tumefundishwa roho mbaya. Umeona, tumefundishwa roho nini? Roho mbaya. Kwa hiyo niendelee hapa kusema kuwa au una jambo unataka ku
Sawa. Mwalimu, nitakuwa na maswali na mimi pia katika suala hilo, kwa sababu kwa namna ambavyo unazungumza, ina maana kwamba sisi Waafrika mahali ambako tulikwama ni kutoweza kuangalia msingi mahali ambako tunatakiwa tufuate.
Yes.
Kwa tule mfano katika suala zima la Justin Kalikawe katika ule wimbo wake anasema kwamba panapofuka moshi lazima uzime chini kama hutaki kuona moshi juu.
Moshi.
Kwa hiyo nafikiri ni walianza kwanza kutuharibia misingi yetu, kwamba tuamini ya kwamba sisi hatuwezi kuzalisha chochote kile, yani tuamini ya kwamba wao ndio tegemeo letu, pasi na wao hatuwezi ishi.
Yes, yes. Yes. Hatuwezi ishi.
Kwa ina maana kwamba misingi ambayo tuliwekewa tangu zamani na wakoloni imetufanya mpaka sisi tukafika hapa tulikofika.
Ndio, ndio.
Yes. Naam, nafikiri hiyo ndio imesababisha sisi tukawa hivi, na endapo tungekuwa na misingi mizuri mwalimu, nafikiri tungekuwa vizuri sana.
Yes.
Usingeona masikini wakiwa wengi katika Afrika, licha kwamba masikini hawezi kukosekana, lakini wangekuwa kiasi fulani hivi, kwa sababu maisha ya chini haya hali ya maisha tumesababishiwa tangu misingi
Yeah. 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 Ndio.
ilivyoharibiwa, yes, na wakoloni, kwenye ukoloni hapo.
Kwenye ukoloni pale. Ndio maana nimependa sana hii Zaburi 11:3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Hawezi kitu, hawezi.
Hawezi kitu. Ndiyo, una haki zote yani kuna wakati mwingine tunaweza tukawa pia tunawalaumu sana viongozi viongozi wa Afrika, lakini tukumbuke pia na wao ni miongoni mwa sisi, sisi ndio wao wakaenda pale kuwa viongozi. Kwa ni vile vile, yani hii sio ishu ya kumlaumu kiongozi. Hii ni ishu ya sisi wote wa Afrika tuweze kugeuka, kubadilika. Umeelewa? Kwa sababu lawama ni rahisi sana kumtupia mtu fulani, na kuna watu wasemaga mimi ni masikini kwa sababu ni fulani, mimi wanasingizia
Wanasingizia kwamba niko hivi nilivyo kwa sababu ya mtu fulani.
yes, kwa sababu ya mtu fulani. Lakini tunatakiwa turudi kwenye misingi, misingi ile ya ukoloni. Ukoloni ulituharibu, ukoloni haujatuacha salama. Na ukumbuke sasa, hapa wakati nataka niendelee kidogo, ukumbuke kuwa nyuma kabisa walikuwa wanatumia hizi silver pamoja na dhahabu, ndio ulikuwa uchumi wenyewe, sawa? Ndio ulikuwa uchumi wenyewe. Na basi noti hizi, makaratasi haya yameanza sio miaka mingi sana, hizi karatasi yani kuwa hii ni karatasi lakini imepewa thamani ya pesa, labda hii ni paundi 100 au ni dola 100 hivyo, umeona.
Hizi karatasi kulibadilisha ikawa pesa ya pesa.
Lakini nyuma kabisa kilichokuwa kinatumika kule nyuma ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni dhahabu. Dhahabu lakini na silver. Kwa hiyo tumehamia sasa kwenye ulimwengu ambao ni ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa makaratasi. Manake ndio, yani fedha imekuja kwa mtindo huo, na kuna mahali ambako tu zinaprintiwa na vitu vya namna hiyo. Ndio dunia tunayoishi sasa. Lakini ukumbuke pia tutakuja kurudi umeona mbele huku miaka kadri inavyozidi kwenda, tutakuja kurudi tena kwenye ile biashara inaitwa barter trade system.
Kwenye dhahabu. Kubadilishana ile.
Kubadilishana, unakupa dhahabu, unanipa nachokihitaji, labda kama ni ng'ombe,
Unanipa, nataka chakula, nataka mfugo huyu hapa, nakupa dhahabu, itakuwa hivyo.
yes, alafu yes. Kwa nini? Kwa tunapima tu kuwa okay, hii ni gramu ngapi? Kwa nini? Kwa thamani ile ya dhahabu. Kwa ndivyo ilivyokuwa tangu miaka hiyo. Ndio maana unaona hata historia inavyoelezea inaelezea zaidi kuhusiana na nini? Na dhahabu. Lakini unakumbuka wakati ukoloni unaanza, kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Sir John Hawkins, alikuwa ni kijana wa Queen Elizabeth wa kwanza miaka 1500. Huyu alikuwa anakusanya ducats. Ducats ni kama coins hivi ambazo ni za dhahabu, ndizo zilizokuwa anazikusanya. Yani miaka hiyo tunaongea huko bado hatujaingia kwenye mfumo wa nini, huu mfumo wa fedha, kutumia fedha kwa mfumo wa karatasi. Yani tuko kwenye mfumo ule bado wa nini, wa dhahabu. Kwa hiyo manake unajua Bwana Deogratias Festo, mtu anayekutawala ndio anayekuenda na wewe hivyo hivyo. Kwa hiyo wakaja sasa, wakabadilisha sasa hii mifumo yote, basi tukaenda tukaingia tukajikuta huku tulikofanya nini, tuliko huku. Kwa hiyo huku mbeleni tunakwenda huku itakuja irudi tena, umeona hiyo ya dhahabu. Kwa kuna watu sasa humu ndani ambao wao wana nini hawa wanakuwa na ufahamu au wanaokuwa na akili tuseme humu humu ndani ya nini, ndani ya Afrika, ambao wanajaribu kurudi kwenye misingi kuwa hebu tuangalie mahali msingi ulipokuwa umeharibikia, na ule msingi ulipoharibikia ndio tuanzie pale, tuanze kwenda. Na mmojawapo wa watu hao alikuwa ni mtu anaitwa Colonel Muammar Gaddafi. Alikuwa ni mmojawapo wa hao watu waliokuwa wanarudi kwenye nini, kwenye misingi. Na sio tu Gaddafi, hata wazee wetu kule zamani pia wakina Nyerere, wakina Kwame Nkrumah, umeona wakina nitajie mwingine Haile Selassie, wakina Thomas Isidore Noel Sankara, wakina Ahmed Sekou Toure, wakina nani mwingine Kenneth Kaunda, Kenneth Kaunda, tunaongea wakina Nelson Mandela, Samora Machel wa Mozambiki, Samora Machel.
Haile Selassie, kuna Thomas Sankara. Yes, Kenneth Kaunda. Samora Machel vipi? Nampenda sana huyu ndugu huyu. Huyu ndugu bwana aliingia katika rekodi ya kuhutubia umma kwa muda mrefu akiwa akishika nafasi ya tatu, akiwa nyuma ya rais wa chini ya Fidel Castro kule wa Cuba na Venezuela, wale wawili wale, alafu anafuatia yeye.
Sio Fidel Castro. Yeah.
Alizungumza mbele ya umma kwa saa 7, masaa 7, alafu ni jua na watu wamsikiliza na hawajaondoka.
Masaa 7. Na watu wanamsikiliza na watu hawajaondoka.
Jamaa mmoja akasema yule jamaa alikuwa anazungumza issues, wala hakuwa anazungumza vitu vingine. Ndio maana watu wengi walimsikiliza huyu jamaa.
Yes. Samora Machel.
Yes, ambapo kama ulivyosema, asilimia kubwa sana marais ambao wanatokea nchi za kusini SADC walikuwa wanaipenda sana Tanzania sana.
Yes. Yes. Kwa sababu Tanzania pia imewasaidia sana katika harakati zao za kupigania uhuru wao.
Ndio. Ndio.
Yes.
Kwa alikamata nafasi namba 3 ukitoka au ndugu hao wawili hao walikuwa wanazungumza issues.
Yeah. Yeah. Na huyu wa Venezuela sio Hugo Chavez.
Yani ndio huyo, na kuna mwingine yule wa Cuba sijui.
Yes. Cuba ni Fidel Castro.
Yeah, Fidel yes.
Yes, maana yeye alihutubia na, kama nakumbuka sio ni masaa 11 nafikiri. Huyu Fidel Castro masaa 11 ndo 7.
Kitu kama hicho, alafu mwingine akahutubia 9, mwingine ndo akaja 7.
Yes. Yes, na Fidel Castro wakati anahutubia akatoka njiwa akaja akatua kwenye bega lake hapo. Wakati anahutubia anaendelea kuhutubia akatua kwenye
Mwalimu, ilikuwa ni ishara nini hiyo kabla hujaendelea?
Sasa hiyo ni ishara ya nini? Ni issues.
Walikuwa wanazungumza issues ambazo hata ukiwa kwenye jua kali unamsikiliza, kwa sababu alikuwa anazungumza kule issues ambazo zikikuingia kwenye akili zinakufungua ufahamu.
Yes, issues. Yes, yes. Ndio, ndio.
Lazima umsikilize.
Yes, yes. Alikuwa ni madini yani anaongea.
Madini, yes, anatema madini tu.
Na alikuwa anaelezea ni namna gani sasa Afrika inatakiwa iwe huru na namna ukoloni ulivyotuharibu.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa ishu kama hiyo lazima utakaa umsikilize. Umeona? Kwa nini anakuambia kuanzia chanzo kwenye msingi.
Hey.
Kuwa tunatakiwa tufanyeje? Kwa sababu unajua na hawa wote wazee wetu wote hawa, wao walikuwa ni watu wana nini, yani ni waamini wa sera za ujamaa.
Ndio. Ndiyo, ndiyo. Ujamaa.
Au wote wazee hao nakutajia wote walikuwa ni waamini wa sera za ujamaa, lakini wale walikuwa ni waamini wa sera za kibepari, matokeo yake walifanya vibaya sana kwenye nchi zao, na mmojawapo ni Sese Seko Mobutu.
Ah. Mm. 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 Hapo Kongo hapo.
Umeona hapo Kongo hapo alifanya vitu vya ajabu sana, alafu baadaye ndo anakuja kushtuka, Mobutu akaikabidi sasa hamie wapi kwenye sera hizi za kijamaa, hapo hapo akawaiwa.
Eh? Mm. Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo
Unatusaliti.
ni vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo
Mwalimu, endelea, nilikuwa nachomekea tu kwamba huyo ndugu huyo nakumbuka alihutubia kwenye uwanja wa kule Njombe, Iringa, ndio uwanja mmoja unaitwa uwanja wa Samora, kitu kama hicho.
ndio yes. Iringa nafikiri ilikuwa. Aha.
Kwa hiyo ukapewa jina lake hilo.
Yes, jina lake.
Mwalimu, tuendelee wala
Sawa sawa. Umekumbusha kitu kizuri sana ambacho kiukweli ni vizuri sana kukumbukia pia kwa sababu ya
sawa sawa. Mm. Mm. Sasa hivi mwalimu, sasa hivi na moyo kidogo wa kufuatilia mambo ya kihistoria, kwa sababu uliniambia, ulisema kwamba ili ujue ulitoka wapi, hebu fuatilia historia.
eti Mhm. Mhm. Historia.
Sasa kuna wakati fulani nimefikiria vitu vingi sana, hata nikiwa mwenyewe naanza kujiuliza hivi si tulikuwa na tawala zetu sisi kabla ya kuingia kwa wakoloni?
Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu ukoloni, mwalimu, kwani umeingia miaka gani?
Mhm. Mm.
Ama dini zimeingia miaka gani?
Mhm.
Si mwaka 1800, 1700 mwalimu, kabla ya 15.
Mhm. Ndiyo, ukoloni ulianza karne ya 15. Miaka 1500 600 huku.
Yes, kushuka chini huku mwalimu, kulikuwa kuna tawala mwalimu, zilikuwa zinatawala pia kama hizo ambazo kuna hiyo kutokea Mali huyu, kulikuwa kuna kingdom hiyo ya Mali ambayo ulikuwa unasema kwamba jamaa alikuwa tajiri sana.
Yes. Kuja huku mpaka tuliko sasa. Mm. Zilikuwepo sana. Eh. Mhm, mhm. Mm. Yeah. Mansa Musa.
Yes, Mansa Musa.
Alikuwa anaitwa Mansa Kankani Musa.
Yes. Kati, yes.
Tajiri wa dhahabu kutokea Mali. Na Mali hata ukiangalia leo hii ndo inaongoza kwa kuwa na migodi mikubwa mingi ya dhahabu. Yes, Mali hiyo ambayo ndo sasa hivi yuko kijana Assimi Goita kamanda.
Assimi Goita hatari.
Yes, ambaye naye aliamua kuwa maana hiyo yote hapo pote palikuwa ni koloni la nini la Mfaransa.
Mm. Okay.
Yes, hiyo Afrika Magharibi.
Sawa.
Kwa hiyo nashukuru sana.
Mwalimu, endelea. Mm.
Nilichokuwa najaribu kukiongea hapa ni kuwa sasa wale watu ambao walikuwa wamejitambua na kuamua kuanza kuchimbua katika historia, mmojawapo sasa alikuwa ni nani?
Mm. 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 Mm.
Ni Colonel Muammar Gaddafi.
Mm.
Maana huyu lazima tumuongelee, ni wa hapa juzi hapa.
Mm. 2011 mwalimu ndo
2011 ndo aliuawa.
aliuawa.
Lakini maana wale wakina Samora Machel tunaongelea miaka 1960 huko kupanda huku kuja huku juu, lakini huyu tunamuongelea ni wa hapa juzi, na yeye unaona ni kama alikuwa anataka kuizunguka system ya msingi uliokuwepo.
Mm. Yes, miaka mingi sana ndio. Mm. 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 Eh.
Ninaongea hivi kwa sababu gani? Naomba hapa msikilizaji wetu aweze kunisikiliza vizuri na mtazamaji wetu.
Mm. Mm. Mm.
Ni kama alikuwa anataka kuizunguka, umeelewa, kuzunguka ile system iliyofanya nini, iliyokuwepo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini alikuwa anaizunguka ile system?
Mm.
Kwa sababu yeye alikuja na mpango wa gold dinari.
Mm. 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 Ndio.
Amekuja na mpango wa gold dinari kwamba ndio iwe sarafu ya kutumika Afrika nzima.
Mm. Eh?
Alafu mpango mwingine akaja ni kuliunganisha bara la Afrika liwe kitu kimoja, alafu tuongee lugha moja, tuwe na sarafu moja, kwa sababu hapa tuna mataifa mangapi huru haya ya Afrika?
Eh. Mm. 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 Yako 54.
54. Lakini mataifa 54 tuna fedha hazitambuani, na hizi fedha ni zaidi ya fedha 33 zaidi, lakini fedha zenyewe hizi ndani ya Afrika humu humu bado hazitambuani.
Mm. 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 Mm.
Chukua hela yako ya Kitanzania, nenda Senegal ukawaambie na nunua hiki, watakwambia hii hela sisi hatuijui.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Au mtu kutokea sijui labda tuchukue kutokea Togo, au mtu kutokea labda Congo Brazzaville aje hapa aseme kuwa mimi ninakuja nataka kununua, hata mimi mwenyewe nitamwambia hii hela mimi sijui.
Mm. Eh, eh, mm. Ndio. Mm. Mm. Eh.
Umeelewa?
Eh.
Lakini hebu toa dola au toa paundi au toa euro, unaona inatambulikana.
Mm. Mm. Dola. Ah. Zinajulikana hizo.
Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu wenzetu wanajua namna ya kubrandi vitu vyao.
Mm. Mm.
Lakini sasa huku sasa akaja nani?
Mm.
Akaja Gaddafi akasema tunataka kuiunganisha sasa Afrika iwe kitu kimoja na tutumie hii gold dinari.
Mm. Mm. Mhm.
Na hii gold dinari, kwanza, jambo la kwanza ni sarafu ambayo ingekuwa inatumia dhahabu kutengenezwa.
Mm. Mhm. Eh, eh.
Na kwanza, jambo la kwanza ilikuwa ni kuipa thamani, na jambo la pili ilikuwa ni kutunza, yani kuzuia dhahabu ya Afrika isitoke Afrika kwenda Maeneo mengine.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana unaona yani hapa unielewe Bwana Deogratias Festo.
Ndio, ndio, ndio.
Mimi najua wewe ukinielewa na wale kule ndugu zetu wataelewa pia.
Wasikilizaji wamenielewa. Sawa sawa.
Ukumbuke mataifa makubwa wanafanya bidii sana kukusanya dhahabu.
Eh?
Mataifa haya makubwa
Hiyo ndio bidii yao.
wanafanya bidii kubwa mno kununua dhahabu na kuikusanya dhahabu, wakiwa na malengo kuwa huku mbele wanajua kuwa noti zitakuja kuondolewa kwenye nini, kwenye mzunguko.
Wakiwa na lengo gani mwalimu? Wakiwa na malengo gani mwalimu? Kwamba ah.
Kwa mtu tajiri ni yule mwenye nini, mwenye dhahabu. Huyo ndio mtu tajiri, kwa sababu dhahabu tangu kuumbwa kwa ulimwengu hata huo mwisho wa ulimwengu utakaokuwepo, dhahabu haijawahi kushuka thamani, inaendelea kupanda tu. Na ndio maana unaona hata kwenye kitabu cha Mwanzo pale 2:11 panaongelewa dhahabu pale. Yaani unaona ndio mwanzo kabisa Mungu kaumba pale, unaona dhahabu pale inaongelewa. Wewe nitafutie tu hiyo Mwanzo, ukiipata utaniambia.
Ngoja nitafute mwalimu.
Kwa nini? Kwa sababu anayemiliki dhahabu huyu ni mtu tajiri, na tutakuja kwenda huko. Ndio maana unakuta matajiri wengi huwa wananunua dhahabu, wanakuwa na akaunti pia za nini, za dhahabu pia.
Mwanzo ngapi mwalimu?
Mwanzo 2 mstari wa 11.
Mwanzo 2 mstari wa 11.
Ndio inasema
Sawa sawa. Unasema hivi, jina la wa kwanza ni Pishon.
Pishoni, mito hiyo, sawa.
Ni mito eh?
Ehe, na jina la wa pili
Ndio unaozunguka nchi yote ya Havila ambako kuna dhahabu.
ya Havila. Umeona hapo ni mwanzo yaani ndio mwanzo ule wa Mungu anamuumba mwanadamu hapo. Maana hiyo Mwanzo 2 hiyo 11, sidhani kama hata Hawa alikuwa ameshaumbwa hapo.
Mwalimu, naomba niendelee. Mstari wa 12.
Sawa.
Na dhahabu ya nchi ile ni njema, huko kuna bedola na vito shohamu.
Ndio. Bedora ya Vito Shoham. Si umeona?
Na dhahabu ya nchi ile ni njema.
Ni njema, umeelewa?
Mwalimu, endelea mwalimu.
Kwa sababu kuna dhahabu piwa, ile dhahabu safi. Ndio maana anasema na dhahabu ya nchi hiyo ni nini? Ni njema.
Ni njema.
Ndio maana sasa nakwambia hapa Bwana Deogratias Festo kuwa unaona sasa huyu Colonel Muammar Gaddafi ambaye nataka leo tumwangalie kidogo, kwa sababu alikuwa anajaribu kuturudisha kwenye msingi kuwa okay, tuna dhahabu lakini kwa nini ni masikini? Kwa sababu ya misingi iliyokuwa imewekwa na nini? Na ukoloni. Kwa hiyo Colonel Muammar Gaddafi alichokifanya sasa ni kukusanya tani za nini? Za dhahabu. Ukumbuke nchi yake ina mafuta, ukumbuke nchi yake, maana alikuwa ni mtawala wa Libya. Ukumbuke nchi yake pia vile vile ina gesi. Kwa hiyo hata mataifa makubwa mengine kutokea nje ya Afrika walipokuwa wanataka kuja kununua yale mafuta, alikuwa anawaambia msiniletee fedha ambazo ni noti, nileteeni dhahabu ili tufanye biashara, barter trade. Ndio maana nakwambia Gaddafi alikuwa anaizunguka system, anaiwahi mbele. Ni mtu alikuwa na uono wa mbali, ila tu tulikuwa tumeaminishwa kuwa Gaddafi alikuwa ni nani?
Dikteta.
Ni dikteta. Kwa sababu sasa unajua hivyo hizo taarifa wanasema information is power. Kwa sababu mtu ameamini hivyo ndio matokeo yake hayo. Lakini unakaa unashangaa dikteta gani ambaye anawahudumia wananchi wake afya bure, maji bure, umeme bure
Tungeenjoy aisee.
umeona?
Nikiumwa tu naenda hospitali.
Unaenda hospitali alafu pale hospitali ukienda kama haujaridhishwa na matibabu ya pale Libya, manake walikuwa wanakuandikia sema unataka kwenda wapi.
Na raha tu hapo.
Sasa mimi bana hapa nataka niende India. Ah, sawa.
Rufaa
Bili zote ni za nini? Za serikali.
serikali.
Umeelewa?
Raha hiyo.
Kwa sababu huyu mwamba alikuwa amejitambua na huyu mwamba alikuwa ameshajua kuwa misingi ni wapi ilipokuwa imeharibikia. Hakuanza kulaumu mtu, umeona? Kwa sababu Gaddafi mwenyewe, yes, kwa sababu Gaddafi mwenyewe alipoingia alimpinduaga kiongozi aliyekuwepo, mfalme alikuwa anaitwa Idris, Sultan Idris wa pili, alimpinduaga miaka hiyo 1970 na ngapi ilikuwa na saba sijui na ngapi ile.
Alirudi kwenye msingi.
Sawa. Kwa huyu alivyompindua, kwa sababu aliikuta kwanza nchi hii kuna makampuni makubwa sana pale ya mafuta ambayo ni kutoka huko, kulikuwa na nini na kampuni pale inaitwa British Petroleum, BP ilikuweko iko pale, lakini wanavuna yale mafuta alafu faida ionekane.
Ndio.
Na ukumbuke yeye huyu Gaddafi kwa cheo chake alikuwa ni kanali, ndio maana tunamuita Colonel Muammar Gaddafi.
Kana.
Umeona? Kwa hiyo huyu jamaa alikuwa ni colonel.
Ndio.
Kwa hiyo yeye alienda ile inaitwa Green Revolution. Umeona, maana yake mapinduzi ya kijani ambayo yalikuwa sio ya umwagaji damu. Aliingia tu yeye na jamaa yake na vifaru Miwili, mfalme akaondoka, yeye akachukua nchi, alafu ndio kuanzia pale sasa akaanza kufanya nini? Akaanza kuisuka nchi. Kwa hiyo ikawa ni ndoto sasa ya Gaddafi, kwa sababu alikuwa anajua ni wapi misingi ya Afrika, kwa nini imekuwa ni masikini wakati ina rasilimali za kila kitu. Alijua ni wapi misingi ilipoharibikia. Ndio maana unaona Colonel Muammar Gaddafi akaamua kufanya nini sasa? Akaamua kucheza na hiyo akaamua kufanya hicho kitu ambacho sasa alikuwa ameamua kukifanya.
Akarudi kwenye msingi.
Yes, akarudi kwenye misingi ile. Kwa sasa unaona sasa wakubwa wakamwangalia, wakampimia, wakaona huyu ana akili sana.
Panda kichwani.
Sio kuwa hana akili, ana akili sana, kwa sababu ni kama ameuwahi wakati, kwa sababu huko mbele tutakwenda bado tutakuja kurudi kwenye ile ile nini ile ile barter trade system. Ndio maana nimekuambia, naona mataifa makubwa wako bize kufanya nini?
Ndio.
Kukusanya dhahabu. Na dhahabu, kumbuke, asilimia karibia 50 ya dhahabu yote ulimwenguni inatoka wapi?
Dhahabu.
Inatoka Afrika.
Afrika.
Na ndio maana unakuta hasa kwa watu wanaojitambua, unakuta dhahabu mtu ameiweka, yani anaishikilia kweli kweli kwa sababu ya vitu kama hivi. Sasa kwa misingi, tatizo ni kurudi kwenye msingi, tujue ni wapi tulipoharibikiwa. Biblia inasema hebu rudi ukaangalie ni wapi ulipoanguka. Umeona, sisi tulipokuwa tumeangukia ni kwenye ukoloni, kwa sababu ukoloni ulituharibu, alafu dini sasa ndio zikaja, sasa ndio zikamaliza mchezo. Dini hizi dini ndio zikaja zikaua zikamaliza mchezo.
Na zilipatia kabisa.
Nafikiri unakumbuka nilivyowahi kukuambia kuhusiana na King Leopold wa pili alivyokuwa ana nini anawaambia hawa wamishonari wa Protestant walioko Kongo kuwa nyinyi bwana wafundisheni hawa watu, waambieni ufalme wa mbinguni, heri walio maskini wa roho kwa sababu wataurithi ufalme wa mbinguni. Lakini hivyo kwa nini? Kwa sababu hapo kwenye dini palikuja kwa ajili ya kuja kufunga sasa fikra za sisi watu weusi, ili tuendelee kufanya nini? Tuendelee kufungwa, tusiangalie fursa tulizonazo, tusiangalie madini tulionayo, tusiangalie vitu vingi ambavyo tunavyo au rasilimali tulizonazo. Sisi tukae tu hapo kusema kuwa bwana, sisi hii dunia na mambo yake vitapita na vitu vya namna hii ni kwa sababu ya misingi iliyokuwa imewekwa na ukoloni. Na ule ukoloni ndio huu ambao umekuja sasa mpaka hivi tunavyoongea, unaona bado ukoloni unatutesa.
Sawa.
Unaona bado tuna fikra za kikoloni, bado tuna akili za kikoloni, kwa sababu wakoloni waliprogramu akili zetu sawa sawa.
Ndio.
Ndio maana nakwambia wale watu waliweka misingi. Wakati vijana wa wenzetu hizi jamii zingine, hizi resi zingine, wakati vijana wa wenzetu wanajadili maendeleo, sisi vijana wetu wa Afrika tunajadiliana kuhusiana ni nani amevaa raba kali. Wakati wenzetu wanajadili maendeleo, sisi tunajadiliana huku kwenye mtandao ni chawa wa nani ameongea nini. Sisi unanipata vizuri? Kwa hatuwezi tukaenda kwa namna hiyo, hatuwezi tukaenda na kasi wanayoenda, lakini hii yote ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya misingi waliokuwa wameitengeneza. Yani sisi hatutakiwi kuwaza vitu vya maana.
Sawa.
Tunatakiwa tuwaze tu mambo ya ajabu ajabu, vitu vya hovyo hovyo. Na ndio maana wewe weka story hata kwenye mitandao ambayo ina mantiki, uone watu wakilike, lakini weka vitu vya kijinga kijinga, unaona watu hivi unapata viewers kibao.
Vya ajabu ajabu tu.
Kwa nini? Kwa sababu tumetengenezewa hivyo. Yani hatuoni kama tuna wajibu wa kuwajibikia vizazi vinavyokuja. Tunachokiangalia ni sisi tu wenyewe. Ndio maana unakumbuka yule PW Botha aliyekuwa rais wa Afrika Kusini, yule mzungu yule kaburu, aliwahi kusema kuwa Waafrika hawajuage, hawana plani za mambo yanayokuja mbeleni huku.
Nakumbuka, ndio.
Yani Waafrika wao hata Botha huyo na alisema hata alikuwa ni kaburu, alikuwa rais wa Afrika Kusini.
Botha. Botha huyo alikuwa ni mkaburu. Okay.
Alikuwa kaburu kwa sababu Afrika Kusini ilikuwa chini ya makaburu. Yes, kwa ndo hicho alichokiongea, akasema Waafrika, yani ni hotuba aliyokuwa imeitoa nzito, ni ya kukera, lakini ukikereka ndio ubadilike. Lakini sio unachukia tu alafu unabaki tena na matabia yale yale. Kwa ndo maana nakwambia hapa tunaweza tukawa tunajisifia, Mimi yani vijana sasa, vijana yani hatuna yale maono ya mbali, hatujui kuwa mpaka hapa tulipofika ni wazee wetu pia walipambana mpaka tufikie hapa tulipofikia. Kwa na sisi pia tuna jukumu la kupambana, kwa sababu vijana wa leo ni wazee wa kesho, watoto wa leo ni vijana wa kesho.
Ndio.
Je, tunawafundisha nini hawa sasa watoto? Na lakini sisi kama vijana lazima tufanye nini? Lazima tupambane. Na vijana wengi ndio walifanya mambo makubwa sana, ndugu yangu, sio wazee waliokuwa wanafanya mambo makubwa. We angalia, Patrice Lumumba alikuwa kijana, Thomas Sankara alikuwa kijana, Gabriel Matibiri Mugabe alikuwa ni kijana, Nelson Mandela alikuwa ni kijana, Julius Kambarage Nyerere alikuwa ni kijana.
Kijana.
Ukimwangalia Samora Machel alikuwa ni kijana, Patrice Emery Lumumba alikuwa ni kijana, Ahmed Sekou Toure alikuwa ni kijana, Haile Selassie alikuwa ni kijana, Bob Marley alikuwa ni kijana, wakina Marcus Garvey walikuwa ni vijana, Martin Luther Jr alikuwa kijana, Malcolm X alikuwa ni kijana. Sasa sisi vijana wa leo tuna tatizo gani?
Malizia na wasasa mwalimu, kuna mwingine huyu Ibrahim Traore.
Tuna shida gani? Ibrahim Traore sasa ni kijana tena, huyu yuko kwenye kizazi chetu, maana nimetaja vijana wa zamani hapa. Umeona huyu yuko kwenye kizazi chetu huyu. Haya, ukiacha Ibrahim Traore, Assimi Goita ni kijana.
Assimi Goita.
Umeona? Haya, okay, huyu Ibrahim Tchiani ndio ana miaka kama 40 na lakini naye bado ni kijana pia vile vile.
Assimi Goita eh?
Assimi Goita ni kijana tu naye bado mdogo tu. Kwa hiyo ni mambo haya ambayo tunayaangalia sasa, lazima tujue sisi vijana ndio tuna wajibu pia wa kulisaidia taifa pia, ndio tuna wajibu pia wa kuleta mawazo ambayo ni mawazo ambayo yatakuwa ni mawazo chanya ya kuweza kuleta uzalishaji, tuweze
Ni kweli, ni kweli ni kijana mwalimu, amezaliwa 80.
80, si unaona miaka mingapi? 44 sasa.
43.
43, miaka 43, kijana mdogo, lakini ni rais wa nchi tayari kule nini huko Mali.
Assimi Goita.
Haya, Ibrahim Traore miaka 35, kwa sababu yeye amezaliwa 1988, kijana mdogo tu. Kwa hiyo ndio maana mimi ninaongea hapa kuhusiana na nini, kuhusiana na vijana. Ndio maana utakumbuka hata Mheshimiwa Baba Nabii Mkuu, Mheshimiwa Dr. Jodevi aliongea akasema, mimi ninasikitika sana kuona vijana wamejikatia tamaa. Umeona, kwa sababu ukumbuke taifa linategemea vijana. Hata viongozi wetu tunawaona wa serikali waliwahi kuwa vijana, lakini walikuwa na focus. Umeona, yani mtu anakuwa ni kijana lakini yuko ana nini, ana focus mbele. Takupa mifano tu, hata mzee wetu Kikwete, umeona, aliwahi kuwa kijana na yeye, lakini kijana mwenye nini, mwenye maono ya mbele. Na wanakuambia hata ile mwaka 95 ni kuwa Kikwete alimpiga chini mzee Mkapa.
Nakumbuka.
Lakini ni hekima tu za mzee Nyerere, akasema sasa hebu mwachie huyu alafu wewe utaingia awamu inayokuja. Ni kijana mdogo, umeona, lakini ni mtu ana focus kuwa nataka nifike mahali niwe na nini.
Alikuwa jasiri.
Alikuwa ni jasiri.
Nilifuatilia siku moja hotuba yake wakati akizungumza kuomba kura.
Umeona, Yes, akiwa yeye na kijana mwenzake Edward Lowassa walikuwa vijana wawili machachari kweli kweli.
Alizungumza pointi sana.
Umeona, hiyo ni mwaka gani ulikuwa?
95.
95. Hebu jaribu kufikiria, ule alikuwa ni kijana. Sasa leo hii sisi vijana wengine tunakwamia wapi? Tuna jukumu la kuweza kujua hii misingi ilipoharibikia, na ukumbuke hata wale wakoloni pamoja na wamishonari waliokuwa wanakuja huku hawakuwa ni wababu, no, walikuwa ni vijana, lakini vijana walioamua kutumika kwa ajili ya manufaa ya mataifa yao, waliamua kutumika kwa ajili ya manufaa ya mataifa yao. Kwa hiyo mimi niseme tu Bwana Deogratias Festo, ni tuna jukumu hilo sisi kama vijana kwa ajili ya kujua kuwa je, hii misingi sasa ya hii ili bara letu la Afrika mahali ilipoharibikia ni wapi, na tufuatilie ile historia. Wengi ni wavivu kufuatilia historia. Huijui historia yako, manake hujui unakoenda ni wapi. Ndio maana nikasema mapinduzi ya kweli yataanza pale tutakapoanza kuwafundisha watoto wetu historia yao ya ukweli, tofauti na mambo mengine. Kuna bwana mmoja nilisikia wakati naongea nasema, unajua sisi watu weusi tumependelewa sana pengine kuliko hata jamii zingine. Yani alikataa kabisa, lakini unagundua ni nini? Ni akili, kwa sababu amekuwa programmed hivyo, alafu anaona huku kwetu sisi mambo mengine hayaendi, lakini wenzetu wale wana mipango.
Akili.
Kila kitu kinaanza na mipango. Ukianza kupanga manake umechagua. Ukichagua kupanga, basi kila kitu kitaenda sawa. Mi nirudi kwako.